Ni kikao cha kamati ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kusini Unguja kilichoketi usiku wa kuamkia Julai 8 mwaka huu, kikiwa na ajenda ya kujadili mapendekezo yaliyotolewa baada ya kada huyo wa CCM Balozi Ali Karume kuhojiwa na kamati ya maadili CCM tawi la Mwera, kamati ya maadili CCM jimbo la Tunguu na kamati ya maadili CCM wilaya ya Kati na kupewa barua ya onyo akiwekwa chini ya uangalizi wa miezi 3.
Baada ya kupewa na nguvu na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi na kupitia yote tuliyoyapata kutoka ngazi za chini, Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa imeridhika na imeridhia kwa kauli moja kwamba kutokana na kauli na vitendo vya mwanachama huyu ndugu Ali Abeid Amani Karume, tumekubaliana kumwachisha uwanachama wa Chama cha Mapinduzi na aturudishie kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyotolewa tarehe 17 mwezi wa 3 2022.
Ali Makame ni mchambuzi wa masuala ya siasa, anazungumziaje uamuzi huo?
Chama kisingefanya vile, ingeonekana sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli ni kila mmoja anaweza akasema neno analotaka na wakati wowote pahala popote. Kwa hivyo ingeonekana kwamba sasa hivi baada ya kufariki Mwalimu Nyerere na wakaondoka viongozi wengine, kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kinaonekana kwamba sasa hivi hakina udhibiti. Lakini kwa hichi ambacho kwa amekifanya imekuwa ni fundisho kwa wengine kwamba chama kipo na kiko imara na chama hakijali kwamba wewe sijui babako ni mwasisi au nani. Hii ni jambo ambalo kwa ni zuri sana, naweza nikasema kwamba itaheshimisha kwa wale wengine kukiheshimu chama kwa haya maamuzi ambayo kwa ameyachukua.
Azam News imefanya jitihada za kumtafuta Balozi Ali Karume, lakini amesema kwa sasa hawezi kuzungumzia lolote kwani hajapokea barua rasmi ya chama hicho kumvua uanachama. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.